Ladies and gentlemen, hii ndio Tanzanite Hall, Msamvu, mji kasoro bahari. Hapa ndipo ambapo vitasa vitapasuka tarehe 26. Alex Kabangu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Twaha Kiduku Tanzania, kwenye pambano la ubingwa la kimataifa. Ukumbi upo tayari, unakusubiri wewe tu mdau kutoka maeneo yote ya Tanzania kuja kuangalia vitasa mji kasoro bahari. Mimi naitwa Florian Mtahiwa, hii ni kazi ya Peak Time Media kushirikiana na Smart Gin Boxing Safari. Lakini nimepata nafasi ya kutembelea mabondia mbalimbali ambao nataka nijue maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye hilo pambano. Nimemtembelea bondia Abdalla Yoba ambaye huyu anaitwa Dullah Mbabe wa Morogoro wa Kingo Luya, lakini nimewatembelea mabondia Pasco Manyota, nimtembelea bondia Joseph Mchapeni, nimewatembelea mabondia Juma Misumari, Joseph Afrikoko, mabondia mbalimbali ambao watapanda ulingoni tarehe 26. Wanasemaje maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye pambano hilo? Lakini wadau na mashabiki mbalimbali wao wanazungumziaje haya masaa machache ambayo yamebaki kwa ajili ya kushuhudia pambano la kimataifa la ubingwa? Jioni kumuona mfalme kwenye ufalme wake.
Zima familia yangu, zima familia yangu, zima zima. Oya, hii familia yangu ipo tayari kwa vita na kwenda kunisapoti mimi na wewe John Lua. Jiandae ili tucheze mchezo mzuri. Jiandae, na nakwambia jiandae kweli, kama hujafanya mazoezi mwanangu ujue utaumia. Hii familia yangu ipo kwa ajili yangu mimi. Jiandae. Jiandae, twende wanangu, jiandae.
Mimi naitwa Musa Mohamed Musa aka Musa Nabii wa Vibandani. Mimi Manyota ni mdogo wetu wa mtaani toka yuko mdogo mpaka sasa hivi yupo mkubwa, na jina la Manyota hajajipa yeye, sisi tulimpa kutokana na kuona utambuzi wa kipaji chake toka yuko mtoto. Wito wangu kwamba Manyota ni mtu mzuri, ni mchezaji mzuri na ni bondia ambaye sisi tunamwamini. Moja kwa moja sisi tumempa kijiti chetu Black Viba, watoto wa Vibandani na Morogoro nzima kwa namna moja au nyingine. Baada ya hatua, imani yangu ni yeye ndo anafuatia, kwa sababu yeye hajawahi kupigwa kwa makosa yake.
Bwana, naitwa Juma Mpingo, kiongozi wa eneo hili. Mimi napenda kusema John Lua ni mtoto wa kijijini, mjini ameyakanyaga. Kayakanyaga John Lua, ameyakanyaga. Ajue kabisa sisi hatuna maneno, sisi sio Wazalamo, sisi ni watoto wa Kiluguru, Morogoro mjini. Kwa hiyo piga huwa anapotoka huko akae anajua anakuja kupambana na mtu ambaye chuma, nondo, atoki. Atawapelekea salamu Dumila. Kama anakuja lazima atawapelekea salamu Dumila. Mjini kukoje? Mimi sina mashaka na Manyota. Manyota anafanya sana mazoezi. Tarehe 26 najua anaua mtu mapema tu. Sidhani kama atafika raundi ya tatu.
Oya, kwa majina anaitwa Suleiman Omar aka Young Sure Beats. Tunamwambia Kirua ameyakanyaga. Kwa Pascal sisi tunavyomjua ameyakanyaga yani. Kwa hiyo tunamkanyaga tena vizuri yani. Amefeli. Yaani bora angetafuta watu wengine wa kuomba nao ringi sio Pascal. Sawa, yani tumejipanga vyema na tumejipanga kumuumiza yani. Yaani sasa hivi safari hii hatuendi kupiga, ila tunaenda kuua. Yaani watu hapo, yani kwamba sisi tunamuua. Yaani ndio kama hivi unavyotuona group letu, yani unavyotuona Top Plaza vibandani, sisi hatujawahi kufeli na hatuwezi kufeli hata siku moja.
Yeah, naitwa Juma Rajabu Blapakolo au aka naitwa Juma Misumari. Nimejiandaa vizuri juu ya mwezi wa tatu tarehe 26 ndani ya ukumbi wa hapo Mataa mbele Tanzanite. Nimejiandaa vizuri, niko vizuri vya kutosha, nimetrain vizuri kwa kocha yangu Mwamba Kifua, akiwa na Boma Kirangi, na support kubwa iliyokuwa nyuma yangu, watu ambao wanasimamia kina Haji Mbelo, akina Kobe Fashion. Niko vizuri tu yani, nimejiandaa vizuri. Kifupi mimi sinaga urembo. Morogoro nadhani watu wanaijua. Morogoro sikuanza mimi, walianza watu na watu. Morogoro inajulikana. Mimi nimezaliwa na ngumi, siku nitacheza ngumi, watu wataona ngumi na jinsi gani inapopigwa, tutaoneshana ufundi jinsi gani. Mimi najua kuna watu wamemwandaa, lakini siongei sana, tutaonesha hapo hapo kazi siku hiyo kazi itakapofanyika watu wataona kaka.
Unaitwa Ramadhani Abdul Akida kwa jina la michezo Mwamba Kifua. Mimi siongei sana. Nadhani wewe Zumbukuku kaandaliwa. Kama kaandaliwa, umauti umemkuta. Hatuongei sana, tumemaliza shughuli sisi. Umauti umemkuta.
Raundi ya pili, atumalize raundi ya pili. Mchapeni anashinda raundi ya pili, Juma Misumari anashinda raundi ya pili, Ayubu raundi ya pili anampiga Dula Kingurui, Asudu la Mbaba Kingurui anapigwa anakufa kabisa. Hatuyo kubahatisha, hatubahatishi. Asi hatubahatishaji yani. Tunamaliza mapambano mapema tu.
Kwa majina ni Timotheo Valentine Cosmas Kobelo aka Sniper Saigon Samson Fela Kuti Ninja Master mzee wa mawe. Nasemaje? Tarehe 26 Juma Misumari, kwa sababu mimi namuamini na najua kazi yake nini anachokifanya. Kila siku namtazama. Nawaambiaje? Huyo Joseph sijui nani nani huyo ajiandae. Anatoka Mbeya. Kama atakuja huku atakuja na gari. Alikuja na private, basi atarudi Kiloba. Ninaposema Kiloba kuna watu wanaelewa Kiloba maana yake nini. Najua kuna watu wanaelewa. Kwa atarudi Kiloba, ajiangalie. Akikosa raundi ya pili, raundi ya tatu kaisha. Mimi sitaki maneno mengi. Yaani lazima ataisha na ataumia tu. Kwa sababu mimi namwamini Juma Misumari na najua anafanya kazi gani.
Wanapozungumzia mchezo wa ngumi, yani unaizungumzia Morogoro, au sio? Morogoro tuna watu na vitasa ndo kwake. Yani game haijaanza ila game ishaisha. Morogoro ndo hii hapa, kazi kazi tu babu, au sio wanangu? Baridi maisha hiyo wanangu.
Bana, mimi naitwa Festo kutoka Kilosa. Namkubali sana Juma Misumari. Tarehe 26 raundi ya tatu achukue, anakufa mtu. Morogoro ndo zetu ngumi. Huwa tumwangalie mtu usoni. Hivyo yani.
Kwa jina naitwa Abubakari Mashaka. Mi bro Juma Misumari namkubali. Tena namkubali sana kama sana. Mamushi tulimpiga mtu mango hapo. Yaani raundi ya kwanza no kaunti amekaa. Mpaka sasa hivi rekodi yake nayo kwenye simu humu. Yaani panchi moja kaja kaletewa, kaja kaletewa chali. Namkubali sana bro Misumari.
Kwa majina naitwa Joseph Kafrikoko, ni maarufu Zumbakukwe. Ni boxer, kifupi wengi wao wanijui, ila wengi wananifahamu, gym nyingi zinanifahamu, wanajua ukali wangu. Nimeamua kumpa mechi na Misumari tarehe 26. Na mimi Misumari kazi anayo, japo anajiamini sana, ila ajue kwamba sasa hivi amepata mpinzani mkali sana, ajiandae kupigwa. Pigwa lazima apigwe. Mashabiki wangu naomba wajitokeze kwa wingi, waje wacheki ngumi za uhakika, sio ngumi zile alizokuwa akipewa mabondia ambao hawaeleweki.
Nafikiri mechi ile sikuwa na speed ya kutosha, sikuwa na punch ya kutosha. Naamini sasa hivi nimevitengeneza hivyo vitu, nimevizingatia sana. Kwa hiyo wasubiri kazi nzuri, naamini nitafanya vizuri. Na kuambia la mwisho, mimi nawaambia tu wafanye mazoezi, wajiandae. Ngumi sio mandazi, show show, haina kumwambia nani. Si hatumfagilii mtu, anayepita mbele ndio huyo huyo anakanyagia.
Kwanza kwa Pascal Manyota, sisi tunaongea kumuita kichaa mawe. Ina maana hana kusubiria. John Lua kazi ipo. John Lua kazi ipo. Kuna mdogo wetu tu amefundisha sisi wenyewe ngumi. Fighter Mazome anajiita. Mimi nimempa jina hilo hapo la Mazome Fighter. Lakini sasa anakutana na kichuma anaitwa Lukman Kimoko. Akimaliza raundi ya pili kwa Kimoko, sijui, lakini anatakiwa alale mapema. Jimu ya Mandela, jimu ya Mandela, nawapa taarifa. Mzee wangu mzee Boma anamheshimu, lakini kwa hichi alichojiingiza kwa mtoto wake Juma Misumari, hii ni aibu. Kwa hiyo Juma Misumari atalala mapema. Kwa hiyo tunashukuru promoter Semunyo anakwenda vizuri, na sisi tunasema hatumwangushi mtu. Kwa hiyo siku tarehe 26 mapema, ulinzi upo. Jimu ya maeneo ukumbi wa Tanzanite Hall, ulinzi wa kuwepo watoto wa mama, madada, washikaji wa rika zote, mwenye gari, mwenye pikipiki, alikuja na bajaji, itakuwa iko salama kuanzia yeye na mali zake.
Yani tarehe 26 Tanzanite, yani KO mbaya. Yani nitapiga KO mbaya Peter Ntinginya. Mimi ndio Joseph Mchapeni, sina ufagio. Kwa hiyo tarehe 26 naambia wadau wangu waje kwa wingi, waje waone ninavyomwaga damu Peter Ntinginya. Tampiga kipigo kibaya hajawahi kupigwa tangu azaliwe.
Hatuna ufagio
Hatuna ufagio, mimi sina ufagio.
au vipi?
Ataona mwenyewe shughuli.
Bwana vipi Masela? Mna nyomi la watu?
Kama wote hadi chuo kitafungwa napokuambia, SUA nzima, Kidondolo, Mwanza yote inafungwa. Watu wote wanakwenda kushuhudia pambano tarehe 26. Napokuambia.
Ntinginya umemuona lakini?
Ana kitu chochote yule, ana kitu chochote. Mzee wa KO Jose Mchapeni.
Ndo anajulikana kwa Morogoro, dakika ya kwanza kashamaliza shughuli. Na hisi kama wanalijua hilo.
Au sio?
Na yeye analijua, sio kama alijua anafahamu fika.
Yeye mwenyewe anaelewa.
Bwana, msije mkamponza bondia wewe.
Hakuna hawezi kumponza.
Kati yeye mwenyewe anaelewa kwamba chumba kwa chuma anaogopa mwenyewe.
Yaani chuma kwa chuma, yani inakata. Au vipi?
Kama kawaida lazima mwenyewe aogope
Bwana, Tunaua kazi.
Raundi ya kwanza tu mtu kakaa. Raundi ya kwanza tu mtu kakaa. Hilo sio la kuuliza brother.
Kanya mafia damu pale watu wamemnyanyua. Au vipi? Bwana shehe vipi? Njoo kwanza, sogea hivi, sogea hivi. Sogea hivi tuzungumze. Tarehe 26 tunataka mkusanye kijiji kikiamie Tanzanite tarehe 26 tunaenda kufanyaje?
Tunaenda kuua.
Au vipi?
Si kazi yetu kutoa KO, jamaa akafanya shughuli zake mapema.
Au sio?
Hawezi kuchukua raundi nyingi. Raundi ya kwanza tu shughuli tumeimaliza.
Balala Ntinginya unaijua lakini.
Bado mtoto tu. Siku zote ngoma ya mtoto haikeshi.
Au sio?
Unaweza kuweka maiti ya mtoto ndani?
Kwa jina naitwa Abdalla Yuba aka wapenda kuniita Dula Kingula au Dullah Mbabe Morogoro. Niko hapa na wadau wangu wa ngumi, mashabiki wangu wa ngumi, na pia wao ndio wanapenda kunipa support kubwa mpaka leo mimi nimeweza kufika hapa. Tarehe 26 na mchezo na Ayubu Mwankina, kupenda kumuita Ayubu Mjerumani. Na imani nishampiga zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo na hii naye nataka kujiuliza tena. Kwa hiyo anaweza kakajiandaa vizuri, ila katika swala hili kwa upande wake inakuwa ni ngumu sana. Na imani atakuja kuchezea kipigo kikali sana, kipigo mwana ukome, na maana hata siku nyingine asiweze kuja kutamani tena kuja kucheza na mimi. Hata kama siku yoyote atakuja kusikia bwana anataka ucheze na Dula, basi jina kwake liwe kali na mtibu utumbo hivi. Kwa hiyo na imani katika hilo, mashabiki wangu, wadau wangu wa ngumi, nadhani wote watakuwa wako pamoja na mimi, basi kunigia support kubwa mpaka kuweza kufika katika siku hiyo ya tarehe 26 kuweza kupanda katika ringi na kuweza kwenda kufanya vizuri na kurudi nyumbani.
Kwa jina naitwa Omar Matenga aka wanaita Zetudua Fashion. Mimi nasema hivi, tarehe 26 wadau wote wa ngumi Morogoro, hususan hapo nyumbani Kingolwira, waje kwa wingi, waje washuhudie KO ya ajabu aliyoandaliwa Bwana Dula na walimu wake Ticha Ponela, Simon Ponela, Power Ilanda kocha wa dunia, pamoja na kocha wetu Chabaliko. Yaani waje washuhudie Dula mwingine, yani Dula mpya. Waje wamshuhudie Dula mbabe wa Morogoro, Dula mpya.
Waje kwa wingi sana, tujitokeze kwa wingi sana kama wadau wa Kingolwira pia vile vile tujitokeze ili twende tukamshuhudie Dula kwamba kitu gani anachokifanya. Na tuna imani kwamba tutampiga tofauti na vile tulivyompiga mara ya kwanza, kwa sababu yeye kaenda akajipanga kwamba kuja kulipiza kisasi kama alivyosema bwana mkubwa, lakini na imani kwamba iko kisasi chake atawachapa watoto zake nyumbani au wapwa zake nyumbani. Kwa Dula si haitowezekana hata kidogo.
Mziki ni ule ule, ngumi ni akili, ngumi ni mipangilio.
Sisi zetu dua tunamwambia Dua afanye vizuri katika pambano lake anakumbana na huyu bwana.
Na si kama wadau wake wa ngumi, kwa hiyo tunampa sapoti na tuna uhakika ndani ya tarehe 26 hiyo tutaondoka na ubingwa. Yetu ni hayo tu, maana wapambanaji huwa hawasemi sana.
Si ni wanaye na Dula, tunamkubali Dula na kwa kila pambano atakayokuwa inakuja mbele yake tunamtakia kila laheri, Mungu amtie nguvu.
Mawe.